Habarini wapendwa, nawakaribisha Nuru China TZ. Tunauza air fryer, tunauza rice cooker, tunauza pressure cooker, tunauza chupa za maji ambazo hazipoozi, tunauza picha za ukutani, tunauza saa za ukutani, tunauza jeri, tunauza hair dryer, tunauza brushes zile ambazo unaweza kuchania nywele, tunauza masufuria ambayo unaweza kupikia kwenye gesi pamoja na kwenye mkaa, tunauza mafuta ya kujipaka, tunauza knife sets, tunauza hita ambazo zinaweza kupatia joto kipindi cha baridi. Tunapatikana Buguruni opposite na kituo cha polisi. Instagram unatupata kwa jina la Nuru China TZ. Karibuni sana wateja, asanteni.
Wewe baba ndo mumuuza mwanangu bange? Hivi nakuuliza wewe, kwa nini mwanangu umemvutisha bange? Hivi unisikia madharau? Eh? Ndio maana mnakuwa majeuri sana, hizo bange zenu zinawachingua akili hizo. Kwa nini mnakuwa wajeuri kama hivyo? Nijibu, kwa nini umemvutisha mwanangu bange?
Mama, sio huyu.
Nini naye? Kumbe nani alokuuzia?
Ni mwingine mwanamke.
Mwanamke na kati ndio mwenye nyumba, mwanamke gani? Utasemaje mwanamke alikuwa ndio alokuuzia? Huyu ndio anauza mibange, anajulikana mtaa mzima kama huyu anauza mibange. Wewe unasema unaniheshimu, unaniheshimu kitu gani wakati mwanangu umemvutisha mibange mpaka anakuja kututukana nyumbani na baba yake kule? Kwa nini?
Sikiliza bibi mkubwa, na kuheshimu na naomba uniheshimu. Kuvuta mibange na kunywa mipombe hainifanyi niwavunjie watu heshima. Sikiliza nikwambie, Uchula kaja mwenyewe hapa, kala mibange, kala mipepe, lakini hakuna aliyemvutisha. Tafadhali bi mkubwa, naomba uondoke.
Hivi unanijua unanisikia mimi wewe? Hivi unaniangalia kwa wasiwasi hivyo eh? Sio kunivunjia.
Zake. Jama. Lasi mwenyewe. Una baya baba. Naona mnaingia harakati au sio?
Bwana, na tunaingia harakati mwanangu kusukuma mtambo kidogo.
Hebu niwaone baba.
Hebu ngoja kwanza bwana, unamwamini?
Namwamini sana bwana. Namfahamu tu, ana shida yoyote bwana.
Anaweza kaenda asirudi ujue.
Hamna, lazima arudi kwao hapo nyuma hapo kwa mzee Juma pale.
Inauzwaje?
Hilo tunauza mi saba tu mwanangu.
Kisaba, ongea Kiswahili, nyayo sijakuelewa hapo mzee wangu.
70,000 yani.
Ah.
Eh.
Okay, sasa sikia bro.
Mm.
Mimi mwenyewe na mteja ambaye anataka hii simu.
Mm.
Simu kama anataka.
Mm.
Na alinipa kazi ya kutafuta simu. Sasa acha niende mimi mtaani nikaiuze.
Mm.
Afu nikuletee hela.
Mtaani hapa au sio?
Mtaani nyuma hapo pale.
Ah, okay.
Au sio?
Haina shida ndugu yangu.
Sasa. Sadari Master. Oa Sadari Mwamba.
Ush.
Oa nipo hapa. Unacholesha mzee wangu, unachelewesha.
Ah, vipi mdogo wangu?
Baridi wa mkubwa.
Kama kaa au si?
Fresh nyama.
Utalala?
Sema nini? Na tambo hapa. Hebu piga macho hapa.
Jambo la kwenda mdogo wangu, unajua kuposa.
Si unajua sifeligi kwenye mambo kama hayo.
Chuma kinanda mwanangu kinawaka chenyewe, unajua hiki. Unaendaje sasa tambo lenyewe?
Fanya saa 7.
Ah, mdogo wangu. Kila siku tunafanya biashara na kwa ajili ukamu kama hivyo, sasa unawezaje mimi saa 7 sasa kama hivyo?
Acha maneno maneno basi.
Wewe mtu mkubwa, Sadali Master. Baba la baba. Fanya saa 7 mambo yaendelee.
Sikiliza mdogo wangu. Sikiliza mdogo wangu. Mbona kama unanichekesha? Sikiliza. One time moja muona matambo kama ile hapa ile. Mimi natingwaga najua sometimes natafuta wateja nakosa. Nadhani mpaka shilingi 10, sometime moja shilingi 12. Si unajua zile mradi ile nishauza. Kwani umenunua mdogo wangu nini umeposa tu mali ya bure?
Sema nini? Sio kesi. Mimi mwenyewe unajua nimeipata kwa akili nyingi kinoma. Sijakaba mtu. Sijapiga ndoli popote. Hiyo nimeipata kwa mazabe sana, nimetumia akili mno. Okay. Niambie, wewe unasogezaje?
Bado poa. Hayo ndo maneno mdogo wangu. Mimi nakukubali unajua wewe. Oya eh. Mimi katika madogo yangu yote hapa mtaani unajua. Wewe ndo nakukubali, wewe ndo mwanangu sana.
Ah, sio.
Eh.
Baridi.
Sikiliza sasa. Na kukinda kwanza hii hapa mitatu, si unajua? Alafu mazingira mengine ile ukizunguka zunguka ile piga mduara nini ile ukija ile na kukinda mazingira mengine. Ika basi.
Sasa ndo nini sasa?
Kona kataa usio.
Ah, sawa, itabaki shilingi ngapi nikichukua hiyo?
Ukichukua hapa inabaki shilingi 10 ndio tunamalizana baadaye, si unajua? Afu sikia, kuna kitu kimoja kama ujue. Mimi juzi kati hapo unajua doka limezunguka, maaskari wamezunguka uwanja mzima huu hapa huu. Ile tambo uloposa juzi lile pale lile. Kama mdogo wangu limeletea cheche. Kumbe watu walisoma kwenye ramani. Wamelitafuta mwanao mpaka hapa. Machizi wote wakanitonye. Wala watafuta simu nini, simu nikaiko hapa si. Nikaitupa chooni, nimekula hasara kwa ajili yako.
Eh?
Mimi ningeisha mdogo wangu. Mwenyewe unajua sisi tunavyoishi.
Baridi hilo nayumba ndugu yangu.
Ah.
Baridi.
Oh, shiganja.
Na noma mwanangu.
Siku mingi mdogo wangu. Eh. Sikiliza Gift nikwambie. Unajua kuna wakati mwingine utakuwa ifanye hii biashara kwa kutumia akili sana. Yaani sio unauzauza tunazunguka. Wewe ndio unamkuta unamuuzia tu au kama. Mimi nimekuambia tu. Natakiwa uwe makini katika kazi. One time moja hata watoto wanavyokuja hapa nataka dawa. Hakikisha wavutie hapa. Wakavutie huko mbele ya safari. Takiwa uwe makini ukizingatia hapa maskani ndio tunapoishi. Na hii biashara ndio tufanya sisi tulipe kodi, tule na tuvae. Kwa hiyo serikali kututilisha hii biashara inakopa ukamu. Mimi sasa hivi hapa nilipo siwezi kunyanyua zege wala kuingia rodi mimi nikauze karanga. Inakuwa noma. Kwa hiyo natakiwa utumie akili sana. Si unanielewa? Kuna mademo wengine unajua wana mikazo. One time moja sio mpaka mademo tu hadi masela.
Kwa mwanangu mimi sina mikazo yani. Mbona sikuelewi leo nini una nini wewe leo?
Sikia nikwambia kitu kimoja. Kaja babi mkuu wake Salima anajua. Kanipigia makelele kibao mtaa mzima huu. Kaniletea mpaka nzi wanachungulia pale. Na amesikia kila kitu tunachozungumza. Au kama
Ah, sasa kumbe Salima kaja mwenyewe. Anataka dawa. Mimi nifanyeje? Mimi naangalia hela babu. Kaja mwenyewe anasema sijui kaumizwa na mapenzi huko anataka dawa avute. Najua kabisa avute lakini mimi nilikuwa naangalia pesa babu. Sema nimezingua lakini ndio hivyo mimi nilikuwa naangalia pesa.
Baridi. Kitu ambacho nakwambia ni kukupa tu umakini wa kazi. Si unanielewa?
Baridi. Mimi niko ndani bwana hichi.
Baridi. Chula unajua utakuja kunichanganya siku moja hapa kwa ukamu.
Kaka mkubwa, mali hizi hapa.
Osh.
So hiyo tu. Shika nyingine hiyo hapa.
Sema wewe mtoto.
Shika vizuri.
Oe. Waisa laptop hii mdogo wangu. Laptop.
Hata bangi unaweza kauzia humo.
Oe. Sio poa unajua. Sikiliza janja. Unajua mdogo wangu mwanangu wewe. Wewe unaposa kuliko mimi hivi napiga harakati zangu before yani, si unajua? Mimi nilikuwa naiba lakini sio kama hivi mdogo wangu. Wewe una hatari unajua, hauna kizizi.
Sio kizizi.
Si unajua?
Sio uchawi.
Naitwa nani jina?
Janja.
Vitu vizuri vyote wanapata wajanja. Na hiyo ndio uhalisia wa jina hilo. Bado shika kidogoli kwako.
Ha? Hapa wenyewe mchango mdogo tu. Au vipi bwana?
Okay.
Chaji iko wapi sasa? Sikiliza mdogo wangu. Laptop bila chaji haiwezi kuwa laptop. Ikisha chaji mimi naitumiaje sasa? Fanya mpango kachukue chaji. Huyu tuongee biashara. Si unajua?
Alafu niliona unajua.
Ah, alafu iki hapa sio laptop unajua. Iki hapa kioo.
CTV hiyo.
Sio TV, iki hapa kioo tu. Cheke tu akachukue chaji tujiongee biashara hapa.
Okay, kwani kishaleta chaji unanipa shilingi ngapi ngapi?
Hii hapa laptop nakupa 15,000. Hiki hapa kioo nakupa shilingi 5,000. Hiki ni kioo tu. So,
Kwa hiyo brother, dukani nauza shilingi ngapi?
hii hapa 200,000.
200,000.
Eh.
Alafu mimi unanipa 15.
Ndugu wangu mali ya kuposa ije hapo yenyewe hapa ilipo hapa ina password. Nikatoe password karibia 180,000, sio laki na ngapi? Si unajua zile, mimi napata shilingi ngapi sasa hapo sijaenda kuuza.
Brother, huwezi amini napata kwa njia ngumu sana hivi vitu. Time moja ni nakosokosa mpaka na visu, nakosokosa na ngumi, nakosokosa na vitu vingi sana ili kuweza kupata hiyo.
Sipata laptop, mpata kioo, umepata kiswaswadu. Unachoje kupata chaji mboi? Chaji unapata. Mimi shemeji yako ndakusemeza tambo huko. Shoga yako kampigia simu nataka tambo, sio nataka kampelekea tambo, sio kaenda Mbagala, sio wapi huko. Si unajua zile. Lakini akaenda kwa na wake kwa mchumba ndakona anazingatia engo, anarudi na hela. Akirudi na hela mimi nakutia lako tunamalizana au vipi? Eh. Wewe nenda mdogo wangu bwana kufa kufa nenda mambo kibao tena na wewe nawe. Amoja dua mdogo wangu unaweza kujichenga tu taa. Maisha kushinda.
Yaani brother bana, kila siku ananyanyasa sana yani. Kila siku shilingi 5, shilingi 3, shilingi 7. Lini sasa mimi nitapata? Sema anazingua. Naenda kumfuatia chaji, nitarudi kwa ajili yake baridi.
Mwanangu, umeona hatua yalotokea kule mwanangu eh?
Nimeona mama.
Eh. Tabia yako sio nzuri, sijaipenda mwanangu. Kila siku nakusema mwanangu. Nakusihi mwanangu. Acha mavazi yako ya ajabu basi mwanangu, badilika. Hata kidogo. Naingia kukubadilisha kwenye mavazi, unaingia kwenye bangi. Hata lini ukavuta bangi wewe?
Kitu sielewi, yani sielewi hata imekuwaje, sielewi, nimejikuta tu.
Imekuwaje nini? Imekuwaje nini? Unanizalilisha mwanangu. Hivi jamii inanifikiriaje? Au majirani hao wanafikiriaje? Eh? Unatoka huko kama mwendawazimu. Nini mwanangu? Mbona uko hivyo? Badilika mwanangu. Sipendi mimi kuwa hivyo. Eh? Mwanangu, hebu niambie ukweli. Mimi mama yako ujue, hamna mtu mwingine wa kumwambia zaidi ya mama yako. Mwanangu, hebu niambie ukweli. Kilichokufanya mpaka ukaenda kuvuta bangi kitu gani?
Ila mama, nitakwambia ila usimwambie baba.
Nisimwambie babako? Kwa ujinga ufanye uliofanya mimi nisimwambie babako?
Nakuomba mama, nakuomba usimwambie baba, hataniua.
Nisimwambie. Basi Aisha, kwani tatizo ni nini mpaka uchukufanye mpaka ukaenda kuvuta bangi?
Mama, hapa sio sehemu nzuri bwana, tukaongelee ndani.
Tukaongelee ndani.
Mpaka kila mtu asikie.
Utaniambia eh?
Nitakwambia ndani mama.
Ah, twende.
Dogo ambaye tuliyempa simu mpaka sasa hizi bado hajatokea. Da. Nawaza sana.
Endelee kumsubiri.
Sasa tutamsubiri hadi saa ngapi ndugu yangu? Mimi hapa mwenyewe mwanangu na harakati zangu kibao mtaani, anauza simu kama vile yani anauza njegere rafiki yangu. Eh?
Mimi nilikwambia dogo atarudi, unasema unajua anakaa wapi, unajua. Ukamwamini. Kwa vipi mpigie simu basi?
Dogo yule namfahamu anakaa chini hapa kwa Mzee Juma. Mm? Hadi sasa hivi yani hajaja.
Wewe mpigie simu faster, tusubiri mpaka lini sasa, muda unaenda.
Chap chap, piga simu chap chap.
Achana nao.
Hapatikani.
Bwana.
Eh.
Pigie kwenye simu yake nyingine, kwenye namba yake mpigie.
Hata ile hapatikani tena.
Wewe hapatikani.
Sasa isikiliza mwanangu, sawa? Huyu dogo anatuletea mchezo mwanangu. Hii hapa simu ameshauza itakuwa, sawa? Oya, mimi hapa mwanangu ndaingia mtaani mwanangu. Anipe simu. Kama simu wana anipe hela. Sitaki mimi hapa yani ni kwamba yani anichafulie jina mwanangu mtaani hapa.
Sawa, mimi najichenga kama kumpata wewe ishi naye.
Haya poa baba, basi mwanangu baridi. Mimi hapa kama iwapo nitaonana naye mwanangu nitakupigia yani.
Pamoja basi.
Poa poa, silete uoni udogo.
Shoga yangu mambo. Huu ulikuwa kwenda kwako. Jana niliacha simu yangu na pochi pale ndo nimekuja kuichukua.
Hujaacha simu.
Unasikia dada? Kama wewe chizi mimi taila. Jana nakumbuka nimeacha simu na pochi, tena pochi ina 50,000.
Wechula, unataka kunikata simu, hujaacha simu wala pochi. Wechula, unaleta mambo ya kunizoea. Umesikia? Bangi unavuta siku moja unataka kujifanya kama vile yani ndio ushavuta mwaka mzima. Sikia, yani sisi hivyo vitu tunavuta kila siku. Alafu hatujai kuwa na pigo kama hizi.